So kuna vitu mbalimbali ambavyo driver haruhusi kufanya, si ndio? Cha kwanza driver ambacho ni marufuku na ni kosa la jinai kwa principles zetu ni kushare account. Kwa mfano mimi ni driver, nina account yangu ya Bolt, leo sijisikii au sina chombo cha kuendesha, nimpatie account. Ikifahamika, cha kwanza hiyo account inafungiwa moja kwa moja. Sio ati itafungiwa kwa siku mbili, hiyo inafungiwa moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea kuna chance yoyote, maybe hata trip moja ndani ya trip 200, lakini mteja yote akiripoti kwamba nimeitisha driver fulani aliyekuja sio sahihi. Akibainika kwamba driver aliyekuwa anatumia hiyo account sio driver mwenye account, hiyo account inafungiwa moja kwa moja.
Na mnabainije sasa?
Kuna njia mbalimbali. Cha kwanza ni kupitia abiria. Yeah. Cha pili pia tuna track devices. Kwa mfano let's say nikizungumzia device, hizi application zote ziko kwenye simu, right? Leo nimeingia kwa simu yangu, kesho ameingia huyu bwana na simu yake, kesho kutwa ameingia. Haiwezekani kwamba mtu anabadilisha simu mara tatu ndani ya siku tatu, cha kwanza, si ndio? Au cha pili, siku hiyo hiyo nashangaa account imetumia device mbili. Definitely huo ni wizi. Haiwezekani kwamba ni simu inaisha charge, we don't know, right? Kwa hiyo kuna hiyo track kupitia devices. Lakini pia tuna track kupitia different locations. Kuna tracking na whatever. Kuna so many things ni very technological advanced. Ziko sophisticated, lakini at the end of the day inaweza ikatokea akampatia mtu account lakini haitadumu. Hiyo tunaweza tukawahakikishia. Yeah. So cha kwanza kabla mtu hajajiunga na Bolt, huwa kuna kitu tunaita vehicle inspection. Vehicle inspection inafanywa na road traffic wakishirikiana na LATRA. Ili mtu aweze kupata certificate ya LATRA, lazima gari yake au chombo chake kifanyiwe vehicle inspection. Na vigezo ambavyo vinafanywa kwenye vehicle inspection ni hiyo kwamba vehicle worthiness, kwamba inatembea, ina vitu vyote, lakini pia ni safi kwa ajili ya matumizi ya abiria. Na hiyo inafanyika every year. Yeah. Kwa hiyo inaweza ikatokea kweli mtu baada nimefanya vehicle inspection leo, lakini nisipoosha gari mwezi mmoja, of course gari itachafuka, right? Hiyo kitu kwa upande wa Bolt as a platform au mtu yote wa ride hailing, hakuna namna ya kuweza kutambua. Ila mteja akiripoti kwamba hey, nimepanda hii chombo, hii chombo ni kichafu, the moment imekuwa reported, driver huwa anaitwa kuja na chombo chake ofisi kwa ajili ya inspection. Kama iko Mikiwana atapelekwa kwenye point. Sasa hiyo ni physical Bolt inspection sasa hapo inafanyika. Hatumpeleki tena kwa vehicle. Yes, na safety. So upande wa safety, cha kwanza tunashirikiana na vyombo vya dola. Sisi kama nilivyosema tumekuwa licensed na tuko regulated na LATRA. Na LATRA ni chombo cha kiserikali, right? Na pia tunashirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha tuna maintain safety ya abiria na safety ya driver. Tuna cases mbalimbali huwa zinatokea. Labda wamegombana, wamefanyaje. So kinachotokea ni kwamba abiria mara nyingi kama ametofautiana na driver au driver ametofautiana na abiria, huwa anatumia, cha kwanza wanatumia application kuripoti hiyo issue. Kama ni issue ni incident ya safety, tunawaambia waende hatua ya pili, ambayo hatua ya pili ni kwenda polisi. The moment wakienda polisi, wakija na ile ripoti ya polisi, cha kwanza mtu yote ambaye amekuwa ameshutumiwa kwa muda, account yake inakuwa suspended kwa muda ili kupisha uchunguzi. Hiyo account inaweza ikawa ya abiria na hiyo account inaweza ikawa ya nani? Ya driver. Kwa hiyo na abiria wanafungiwa na driver wanafungiwa kwa ajili ya uchunguzi. Ikichunguzwa ikapatiwa clearance ya polisi kwamba sasa huyu akuhusika kabisa, hiyo account inakuwa reinstated. Sasa kwenye upande wa hapo hapo kwenye safety, tuna cases ambayo abiria anaweza kaja hapa 3 days anasema, mnajua mimi nilichukua trip kutoka point A kwenda point B, naomba namba zake. We can't do that. So we can't share the contacts za mteja kwa driver au driver kwa mteja au mtu yoyote third party ambaye hahusiki, except awe ni polisi na amekuja na barua. Sio tu polisi amekuja na nguo, amekuja na barua ya polisi.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote Vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindu_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.